Habari mdau wa Della Media Production, mimi naitwa Adela Kavishe. Kama kawaida tumekutana tena wakati mwingine katika simulizi mbalimbali za kusisimua. Usikose kufuatilia simulizi hii ya Salima mwanzo hadi mwisho. Nini kilimsibu Salima katika maisha yake? Katika maisha tunakutana na vitu vingi sana ambavyo ni changamoto kwa namna moja au nyingine, lakini siku zote unaambiwa kwamba usikate tamaa. Ijapokuwa kukata tamaa inakuja tu pale ambapo unaona kwamba umehangaika sana, umepambana sana, na mwisho wa siku kila unachokifanya hakijafanikiwa. Ila unaambiwa kwamba pale ambapo unaona ugumu wa maisha unazidi, basi ujue kwamba ndivyo ambavyo unatakiwa pia kuongeza juhudi zaidi, kwa sababu ugumu wa maisha ndio kipimo cha akili. Kwa hiyo unachangamsha akili yako, unapambana. Kama kile ambacho ulikijaribu mwanzo kimeshindikana, basi unajaribu kitu kingine ili maisha yaweze kuendelea. Salima ni msichana mrembo ambaye kwa bahati mbaya wazazi wake walifariki akiwa bado ni msichana mdogo sana. Wakati huo aliishi na bibi yake na babu yake, na wote hao walikuwa ni wazee, watu wazima sana. Kwa hiyo walimlea katika mazingira magumu sana. Siku zote Salima alikuwa na ndoto ya kuja kufanikiwa ili aweze kuwasaidia babu na bibi yake. Maisha yaliendelea. Baada ya kumaliza darasa la saba, kwa sababu bibi na babu walikuwa hawana uwezo wa kumwendeleza na kidato cha kwanza, basi ilimbidi abaki tu pale nyumbani. Aliendelea kubaki pale nyumbani huku akimsaidia bibi na babu yake kazi ndogo ndogo. Siku zote Salima hakukata tamaa, akiamini kwamba ipo siku atafanikiwa hata kama hajasoma. Aliamini kwamba ipo siku tu itafika wakati Mungu atamjalia, atafanya biashara na atafanikiwa kuweza kuwasaidia bibi na babu yake. Aliwaonea huruma jinsi walivyokuwa wakihangaika na kutaabika kwa ajili yake, na Salima alikuwa ndo mjukuu wa pekee. Maisha yaliendelea kidogo kidogo, huku akihangaika kuuza vitumbua, maandazi, na wakati mwingine alibeba matunda na kwenda kuuza sokoni, alimradi tu waweze kujipatia kipato. Salima, kama nilivyoweza kukwambia kwamba alikuwa ni msichana mrembo, ni mrembo, na alivyokuwa anazidi kukua, basi urembo wake uliongezeka maradufu. Alipokuwa anatembea huku na kule katika kufanya biashara ndogo ndogo, alikutana na watu mbalimbali, vijana ambao walivutiwa sana na mwonekano wa Salima. Wengine walikuwa wakimwambia kabisa wazi kwamba wewe ni msichana mrembo, hautakiwi kuhangaika, unatakiwa kuishi maisha mazuri. Hao ni wavulana ambao walikuwa wanamtamani Salima kimwili. Siku moja akiwa anauza matunda sokoni, alikuja kaka mmoja ambaye alikuwa anaendesha gari dogo aina ya Corolla. Kaka yule alisimamisha gari yake kisha akamuita Salima. Salima hakusita, alijua labda yule kaka alikuwa akihitaji kununua matunda. Basi moja kwa moja akaanza kuongea. "Anti, nimekuita baada ya kukuona ukiwa unauza matunda, umenivutia sana. Ningependa unipe namba yako ya simu." Salima alitikisa kichwa kisha akamwambia, "Kaka, samahani, mimi sikufahamu na wewe hunifahamu mimi. Umeniona tu nauza matunda, unaniambia kwamba nimekuvutia na unahitaji namba yangu ya simu. Kwanza sina simu, pili hata kama ningekuwa nayo nisingekupa namba yangu ya simu. Asante na kwaheri." Aliongea Salima huku akiwa anamtizama yule kaka kwa kumkazia macho. Yule kaka alicheka kwa kicheko cha kibehi kisha akasema, "Anti, mimi naitwa Jackson. Ni kijana mwenye pesa sana hapa mjini. Naweza nikakusaidia maisha yako yakawa mazuri sana. Sasa usijifanye we ni mjanja, utabakia unauza matunda maisha yako yote. Kuwa karibu na watu kama mimi ili uweze kupata faida katika maisha yako." Aliongea Jackson huku akimtizama Salima kwa dharau. Salima alisogea karibu kisha akamwambia, kaka, sikiliza nikuambie, mimi nina shida, niache na shida zangu. Wewe una pesa, nenda na pesa zako, achana na mimi. Jackson alicheka kisha akaondoa gari yake. Salima alibaki akihuzunika huku akijisemea, ni kweli mimi ni msichana mrembo, lakini siwezi kutumia urembo wangu ili niweze kufaidika. Hapana, siku zote nitajiheshimu. Mungu atanisaidia tu, hata kama sina chochote, na imani ipo siku nitapata. Aliongea Salima kwa uchungu sana. Basi siku hiyo ikapita, maisha yakawa yanaendelea. Baada ya kama miaka 2 kupita, huku Salima akiwa anaendelea kuuza mboga mboga na matunda, kwa bahati mbaya babu yake aliugua sana, akapelekwa hospitali, na pale nyumbani kulikuwa hakuna pesa za kutosha ili kuweza kumsaidia babu kupata matibabu. Basi Salima alihangaika huku na kule ili aweze kupata hela za matibabu. Bibi yake naye alikuwa hana uwezo, na moja kwa moja ilimpelekea Salima kukaa barabarani na kuanza kuomba. Kila mpita njia aliyekuwa anapita alikuwa akilia huku akimwomba aweze kumsaidia pesa yoyote ambayo ingeweza kusaidia katika matibabu ya babu yake. Na huko barabarani kuna wale ambao waliweza kumsaidia kwa kumsikiliza, lakini kuna wengine kabisa hakutaka hata kusikiliza alikuwa anaomba msaada wa kitu gani. Basi alibaki akihuzunika bila kujua nini atakachokifanya. Kwa bahati nzuri alipita baba mmoja ambaye alikuwa akiendesha gari kubwa aina ya Prado. Alipomuona akilia huku anaomba, akapaki pembeni, kisha akamuita na kusema, binti, una matatizo gani? Mbona unalia huku ukiomba? Moja kwa moja Salima akamwambia, baba, naomba unisaidie, babu yangu anaumwa sana hospitali, sina msaada wowote, na mimi ndiye ambaye nawasaidia pale nyumbani. Bibi yangu pia ni mzee, sina hela, naomba unisaidie chochote ili nipeleke pesa hospitalini babu yangu atibiwe. Yule baba alimtizama Salima kwa umakini kisha akasema, binti, ningependa kukusaidia lakini lazima nikamwone huyo babu yako yupo katika hospitali gani. Moja kwa moja Salima alifurahi sana, akaona sasa amepata msaada mkubwa. Alipanda kwenye gari ya yule baba na haraka walielekea katika hospitali aliyokuwa amelazwa babu yake. Walipofika pale hospitali, yule baba alitoa pesa zote za matibabu, kila kitu, na kisha akamwachia pesa kidogo Salima na kumwambia, binti, usijali, mimi nimeamua kukusaidia kama mtoto wangu. Hii ni namba yangu ya simu, nimekuachia. Kama kuna tatizo lolote utanipigia simu. Nenda popote waombe uweze kunipigia simu, mimi nitakusaidia. Salima hakuamini, akabaki anamtizama yule baba mara tatu tatu. Akamwambia, baba, nakushukuru sana, hunijui sikujui, umeamua kunisaidia. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Basi yule baba akaondoka na kumwacha Salima akiwa anaendelea kumuuguza babu yake. Je, nini kitakachoendelea katika simulizi hii? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Salima kupitia Della Media Production. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua.